Habari mpenzi mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi cha Safiri na TASAC. Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC ni moja ya taasisi ambazo zimeshiriki katika maonyesho 48 ya biashara ambayo yanafanyika moja kwa moja jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Saba Saba. Shirika la Wakala wa Meli Tanzania linapenda kukaribisha mdau wake katika banda la TASAC ambalo linapakana karibu na jengo la Karume. Hapo utapata kujua kuhusu majukumu mazima ya Shirika la Wakala wa Meli Tanzania, lakini pia sekta ya usafiri kwa njia ya maji kwa ujumla. Maonesho haya yameanza rasmi tarehe 28 Juni na yanatarajia kufika tamati tarehe 13 Julai 2024. Karibu TASAC, karibu tukuhudumie. Mtazamaji, na hapa tupo katika banda la Shirika la Wakala wa Meli Tanzania ambapo wataalamu mbalimbali wanaotokea katika shirika hilo wapo kwa ajili ya kukujuza wewe majukumu mazima ya Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC. Karibu kuwasikiliza.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Wakala wa Meli ya Tanzania TASAC, ndugu Mohamed Salum, napenda kuwakaribisha wananchi wote katika banda letu la TASAC katika maonyesho 48 ya Saba Saba katika viwanja hivi vya Saba Saba. Na TASAC tumeshiriki na tunajaribu kuelezea ni kazi gani ambazo TASAC tunazozifanya hususan katika udhibiti wa usafiri wa vyombo vya majini na vile vile udhibiti na mifumo yote na utoaji vyeti katika maeneo ya bandari. Na katika maeneo ya usafiri wa vyombo vya majini, TASAC tunafanya shughuli ya usajili wa vile vyombo vya majini, lakini vile vile tunasimamia mafunzo kwa mabaharia na tunatoa vyeti kwa mabaharia. Lakini vile vile pia tunashughulika na shughuli nzima za masuala mazima ya utafutaji na uokoaji pindi pale dharura itakapokuwa imetokea. Wataalamu wetu hapo na vile vile watakuwa wakielezea hapo kwa undani, na wananchi mtapata elimu kubwa sana kuhusiana shughuli zote na majukumu yote yanayofanyika ndani ya TASAC.
Tumeshiriki katika maonyesho haya ya kimataifa ya 48, lengo kuu ikiwa ni kutoa elimu na kwa wadau wetu ambao wanafanya huduma zetu mbalimbali kwa njia ya maji. Moja ya majukumu makuu ambayo tunayofanya sisi kupitia katika kurugenzi yetu, kwanza ni kutoa leseni kwa watoa huduma mbalimbali ikiwemo waendesha bandari, terminal operator, waendesha bandari kavu, mawakala wa meli, mawakala wa forodha, wakusanyaji na watawanyaji mizigo, lakini pia tunasajili wahakiki shehena, lakini pia na wale ambao wanafanya kazi za uhakiki wa uzito wa makontena yanayoenda nje ya nchi. Lakini pia jukumu letu jingine kubwa ni kufuatilia mienendo ya hawa watu wa huduma, kwa sababu tunapotoa leseni kunakuwa na masharti ya kuzingatia, na kwa hiyo tunaangalia mienendo yao, wanafanyaje kazi zao, kama wanakidhi yale matakwa na vigezo ambavyo wamewekewa kulingana na aina ya leseni husika ambayo wamepewa. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu wananchi na wote katika banda letu ili kuweza kujipatia mambo mengi zaidi, kujua taratibu na kazi tunazozifanya na namna ya kuweza kufikia malengo kwa huduma unayotaka kuipata.
Mizigo ambayo TASAC tunahusika nayo ni bidhaa zile za kipekee ambapo tulipewa mamlaka na serikali, lakini pia kuna wanyama hai ambao wameorodheshwa chini ya sheria ya wanyamapori. Nataka kufanya exportation ya hao wanyama au kupeleka nje, kuuza nje hizo bidhaa, anabidi atuona TASAC, analeta nyaraka zake TASAC. Lakini pia kuna bidhaa za silaha na vilipuzi, yani arms and ammunition, nikimaanisha kwamba silaha mbalimbali watu ambao wanakuwa wanapitia hasa uwanja wa ndege au wanafanya importation ya hizo silaha, inabidi wanatuona TASAC kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Lakini pia kuna kemikali ambazo zinatumika kwenye migodi, kemikali mbalimbali kama sodium cyanide, lakini pia kuna ammonium nitrate, hydrogen peroxide na kadhalika. Tunawakaribisha hasa wanaouza na kununua bidhaa nje ya nchi, yani importers na exporters. Karibuni sana kwenye jengo letu la TASAC.
Nilivyofika hapa kwenye banda ya TASAC nimekuta kuna vitu vikubwa sana ambavyo nilikuwa sijafahamu kuhusu ubaharia. Chote anaweza kawa baharia endapo atafuata vigezo na masharti na akapata mafunzo zaidi kutoka TASAC. Kwa sasa hivi ambacho nimejifunza kupitia banda la TASAC ni ule mnara. Nimejikuta kuna vitu vingi sana, kuna masuala ya mitandao, kuna masuala ya uokoaji, pia kuna mitambo kwa ajili ya kufahamu kitu kinachoendelea kwenye meli na kupata taarifa kama meli itapata tatizo, ni kwamba kwenye huu mnara Watapata taarifa moja kwa moja.
Kuna wawekezaji wanakuja wapya kwenye bandari, lakini kuna fursa gani ambayo mimi naweza nikapata kama mfanyabiashara hapa Tanzania mzawa, unaona? Kwa hiyo katika kutafuta taarifa nikaona pia kuna huduma ambayo naweza nikaitoa katika wale ambao wanaleta meli zao hapa, unaona? Kwa sababu meli zikiletwa pale zinakuwaga zinaishiwaga vitu mbalimbali, zinaweza kaishiwa vyakula, inaweza likataka kutoa uchafu, unaona? Lakini sasa nilikuwa sijui nitapata wapi usajili wa kuweza kutoa huduma hiyo, unaona? Kwa hiyo nikaambiwa naweza nikapata hiyo huduma kwa watu wa TASAC, unaona? Kwa hiyo nilifika hapa bandani kwao na akanipokea vizuri, tukakaa tukaongea, akanielewesha hii kila kitu A up to Z, na kweli niliondoka nimefarijika sana, nimepata taarifa ya kutosha sana kutokana na hiyo huduma kwamba nini na nini niandae ili niweze kuifanya, na niliona hamna changamoto kubwa, ni mimi tu kujipanga niweze kukamilisha. Kwa hiyo kwa hilo mimi nilifarijika sana na watu wa TASAC kwa kunipa hizo taarifa ili niweze kufanikisha kutoa huduma hiyo ili niweze mwenyewe kujijenga kiuchumi.
Jambo kubwa ambalo tumekuja kujifunza na tumeliona hapa kwenye banda la TASAC kwenye maonyesho haya ya Saba Saba mwaka 2024, mojawapo ni hili ambalo wamelianzisha la M-Bill kwa wadau. Huu ni mfumo ambao ni wa kimtandao utakaokuwa unawezesha wadau mbalimbali wa bandari wanaofanya shughuli na TASAC kuweza kupata bill zao online wakishakuwa wameweza kufungua account. Na kubwa zaidi ya yote ni kwamba zoezi hili la kufungua account pia linapatikana hapa hapa kwenye banda la TASAC Saba Saba.
Karibuni sana Saba Saba 2024.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Safiri na TASAC. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Karibu katika kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Jeffa Jenkins Matumba kutoka TASAC.
TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC.